Sio poa. Shoga yangu. Sio shoga yangu jamani. Shoga yangu hapa bwana, mimi naomba tu uishie hapa. Maana tumeenda nyumbani kwako tumeongea. Haya tu. Kutoka nyumbani kwako njia nzima tunapiga stori mpaka tumefika hapa. Shoga yangu wewe ushachoka sasa hizi, unatakiwa ukapumzike nyumbani na mimi nikapumzike nyumbani.
Kweli? Ila unaniambiaje kuhusu ujio wa Jasmine?
Jasmine sasa hivi ujio wake naona ushakuja pambe. Yule sasa hivi ni atakuwa wifi yako tu. Hakuna kitu chochote ambacho kitaharibika. Na yule sturi atorudi tena. Mimi nakuhakikishia hilo. Sasa hivi atakuwa kimodo, eh? Mtoto kipotable, mtoto anaita, mtoto shata shata, eh? Akivaa kisuruali kinakaa, akivaa dera kinakaa, akivaa msuli kinakaa, akivaa taiti kinakaa mtoto, eh? Na ukimwangalia kaka yako naye modo. Kwa hiyo anakutana tena modo na modo. Unakuwa umodo wale, sio lile tipo tipo tena lilokuwa linatia kizaazaa tu ndani ya nyumba linaleta nini ile. Sasa shoga yangu usiwe na wasiwasi. Mimi sio shoga yako. Unaniamini kwa kila jambo. Nilikuahidi kwamba kaka yako ule mwanamke nitamtoa, nitamletea mwanamke mwingine, na hili jambo sasa hivi nimeshalitekeleza. Hakuna shaka. Kaka yako atatulia na Jasmine safi kabisa na maisha yenu yatakuwa ya furaha. Si umeona siku ile mwenyewe kaka yako anasema, "Oh, mimi Jasmine mara sijui ana maneno matamu, sijui nini." Ukiona hivyo ujue mtendo ushautatende tena. Mwezi wa Ramadhani unakaribia. Kwa hiyo mwezi upo karibu, tende zishazaa. Mwezi wa Ramadhani watu wanakaribia kufunga, ndio kama kakako sasa. Sasa hivi mtakaribia kufunga mgeni tena ndio kisherehe. Watu tunakaribia nyumbani tena na matarumbeta, si mtaweka madufu, si mtaleta kitu gani tena watu wa Tanga tena, eh? Watu tunasherekea.
Ila shoga yangu uishi vituko. Yaani una vituko unajua wewe. Ila nikwambie kitu. Yaani wewe ndo mama wa mtaa huu. Unajua ni ushindwi.
Naanzaje kwanza kushinda?
Ah bwana, nakukubali sana. Unajua nini? Kakaangu akitetereka yeye na mimi pia nakuanisha tetereka. Hiyo umenielewa? Asa yani inabidi wewe ukaze na mimi nikaze ili Jasmine aingie pale ndani. Kama nilivyokuambia kwenye moyo wangu mimi ni nani ninayempenda. Nadhani hilo unalijua.
Jasmine nakwambia mtoto mstaarabu. Sio Jasmine mtoto nini kashalegea sasa hivi hana jambo. Shoga yangu bwana, kwa heri.
Haya bwana.
Tuonana bwana.
Haya.
Hani.
Oya wewe demu wewe.
Hani.
Wewe msikilizie hapo hapo. Nisikilizie hapo, nilikuwa nakusaka kichizi yani. Wewe unajikuta mwamba, si ndio? Ulijisikia la siku ile ulivyonifezesha kule mtaani, si ndio? Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi mwamba zaidi yako. Unajua nini ambacho kitakutokea?
Sasa wewe kunikunja hivi? Eh? Mwanaume usiokuwa na haya, usiokuwa na aibu, unamkunja mtoto wa kike hivi hivi, wanaume wenzako wanaopita huko akikuona umenikunja hivi.
Afu usinijibu kindezindezi ujue. Nitakuumiza ujue. Upo katika himaya yangu hapa, usilete kauli zako za kibabe hapa.
Uniumize tuumizane.
Kumbe unijue.
Oya! Mwache. Nakuheshimu sana. Sitaki nivunje heshima yako.
Alafu usinisogelee kama hivyo wewe vipi?
Dada, unaweza kwenda.
Alafu sidhani kama leo umepona. Na kama umepona leo lazima nitakutafuta tu. Yaani wewe lazima nikuonyeshe kwamba mimi mtoto wa mjini. Wewe unanipiga mimi unanizalisha mbele za watu. Nitakuonyesha tu. Alafu wewe ni mwanaume wa staili gani babu? Eh? Wewe mbona unaleta mambo ya zamani? Wewe unafikia kumtetea huyu udemu ndio utampata?
Najua ni ngumu kunielewa kwa sasa, ila naamini utanielewa. Ni vyema hizo nguvu zako ungezitumia kwa ajili ya kutafuta pesa na wala sio kuwapiga wanawake kama wale. Inawezekana kwa sasa haujanielewa, ila naamini ipo siku utanielewa.
Sogea babu. Alafu hiyo misamiati yako sijui mimi na au mamesali. Ungekuwa una akili wewe usingeishi maisha hayo. Umeona? Hivyo ulivyo hivyo wewe una elimu gani wewe? Wewe una chochote cha kunifundisha mimi? Mimi ndo natakiwa nikufundishe wewe. Nikupe principles za mjini, nikupe ramani, ubadilishe maisha. Wewe vipi?
Maneno haya ninayazungumza Kwa sasa ni ngumu sana kumuelewa.
Wewe huwezi kunifundisha kitu. Yaani wewe crazy, dadako crazy, yote ma crazy tu. Mimi ndio mtoto wa town nyinyi. Lazima nitawaonyesha tu. Wewe sumigia na wewe kwenye bifu. Nitawaonyesha wote.
Shemeji, hivi rafiki yako anamchukuliaje?
Rafiki yangu yupi?
Sio Jesse anayesifika hapa mtaani kwamba tabia zake ni chafu sana.
Ah, oh, Jackson.
Yeah.
Amefanyaje?
Unajua nini shemeji? Alikaa na mimi chini, kisha tulijadiliana kuwa atanioa. Baada hapo alibadilika. Alafu na huku mtaani pia anasifika kwamba tabia zake ni mbaya sana. Hivyo nimekuita wewe, unaweza ukanipa ushauri kwa sababu ni rafiki yake sana namjua.
Yaani na wewe kabisa umekaa kwa mtazamo wako unaamini kabisa Jackson anaweza kukuoa. Na hata tu katika macho ya nyama, macho yako ya nyama ni ukimtazama, wewe unamuona muuaji pale? Yaani kiufupi kwa hivi, pale hamna muuaji. Yule ni mchezaji tu kama wachezaji wengine. Yaani yule ni mdananda. Ana dandadanda tu. Yaani hakuna muuaji pale. Alafu kingine tu labda mimi nikwambie. Mimi na yule hatuna urafiki kutokana na tabia zake. Tumeshakataana muda tu. Mimi nikushauri tu, akili kichwani kwako. Wewe manake ndio unaijua zuri na baya.
Nitafikiria afu nitajua nafanyaje.
Ya, kiufupi ni hivyo tu. Mimi nikwambie kuwa makini na wewe utafute la kufanya. Lakini pale hakuna muoaji. Yule ni mchezaji tu. Utapoteza muda wako, alafu mwisho wa siku utakuja kulia.
Sawa shemeji.
Jasmine,
Nabe.
amani ni kama kipepeo, tena kipepeo arukaye jangwani. Lakini amani inapotoweka ni kama kibatari kuzima gizani. Hakika wewe umekuwa ni mtu wa karibu sana kwangu. Nimekuwa mtu wa kujivunia wewe. Umekuwa ni mtu ambaye upo karibu na mimi katika kila jambo. Hadi kuna wakati najiuliza, kwa nini Mungu amechelewa kukuleta katika maisha yangu, kwa ile amani ambayo nilokuwa nayo hivi sasa. Naomba nikuulize swali. Mara nyingi pia huwa tunakuwa tunaonana, lakini nakuwa najiuliza kwa nini umekuwa mtu wa aina hiyo, na una kitu gani ambacho kipo katika moyo wako?
Ila Boni, nafurahi kusikia hivyo. Nimefurahi sana. Nafurahia sana uwepo wako. Nafurahi kuwa karibu na wewe. Napenda pia ukaribu wetu uzidi kuendelea. Nafurahi sana. Na kuna maswali waga mengi najiuliza sana ndani ya moyo wangu lakini sipati majibu.
Sawa, hata mi pia napenda sana uwepo wako kwangu, kwa sababu nahisi moyo wako kama umejenga kivuli katika moyo wangu. Kwa sasa niko na amani sana. Nashukuru sana, namuomba Mungu akupe unyenyekevu na hekima kila siku. Basi tuendelee kubadilishana mawazo pia na kupeana utulivu katika kila jambo. Niseme asante sana kwa uungwana wako.
Nafurahi kusikia hivyo.
Naweza tukatembea tembea, naona tumekaa muda mrefu sehemu moja.
Sawa.
Mazingira mazuri.
Oh, wow. Shimami huyu.
Umechelewa.
Unajua wakati napita pale kati nimekutana na washikaji, kwa hiyo hai hai zile nini zimenifanya nimechelewa. Samahani kwa hiyo.
Sawa, hamna shida. Nilikuwa nataka nikufuate huko. Sema hao wazee wametoka ila wameniambia narudi muda sio mrefu. Kwa hiyo nitakuja huko kesho.
Wow. Wow.
Karibu, si unajua kwangu ni kwako na kwako ni kwangu pia. Kwa hiyo muda wowote ukijisikia unaweza kuja. Tena unaweza kuja hata bila kutoa taarifa.
Sawa.
Ila nimekumisi.
Nimekumisi pia.
Nimemisi vituko vituko vyako, utundu utundu, mbwembwe nini.
Sawa, na mimi pia nimemisi hivyo.
Asifanye mpango uje kesho.
Sawa, hamna shida, nitakuja.
Uje kweli. Ah, baby. Unajua pale nyumbani kuna mahitaji yamepungua kabisa. Alafu pesa ya maji, umeme vinahitajika. Kwa hiyo nilikuwa naomba maokoto kidogo ili nikaweze kukimu yale.
Sawa, hamna shida. Sasa kwa sasa hivi nimeishiwa keshi. Ila nitakutumia baadaye baadaye kabla hata jua haijazama. Sawa.
Kweli nakuamini sana. Na ndio maana najivunia wewe katika maisha yangu. Nashukuru kwa hilo. Ah, basi naomba niondoke kidogo. Si unajua wazazi umeniambia wameondoka ila hawatochelewa kurudi. Kwa hiyo wakitukuta kama hivi inakuwa sio vizuri.
Sawa, hamna shida.
I love you. Take care.
Okay, bye.
Okay.